Mi naitwa Hamis Dakota, jina la kazi naitwa Dakota De La Vida. Ni mwanafamilia wa muziki wa dansi, mtangazaji kutoka Clouds Media Group, kipindi cha Weekend Bonanza upande wa radio na Mama Land kwenye Clouds TV. Mi Sunday nimemfahamu long time kabla hata mimi sijaanza kufanya kazi ya wanahabari, kwa sababu nilipomaliza chuo nilikuwa tu nipo mtaani, kwa hiyo nikawa naisimamia bendi moja ya Mapacha Watatu. Kwa hiyo wakati tumetoa nyimbo zetu nikaja pale Channel 10 kwa ajili ya kuweza kumpatia zile nyimbo, ndo kutoka pale tukazungumza kama brother katika game upande wa umeneja, akawa ananielekeza namna ya kufanya na halikadhalika. Baadaye nilivyoamua sasa kufanya kazi rasmi, akawa ni mshauri mkubwa sana, na labda niseme tu kama Mungu alikuwa anakumbusha kitu, takriban kama mwezi mmoja miwili hivi tulikuwa tunakutana sana kule Breakpoint, I mean Target wanakopiga nani wale FM Academia, na tulikuwa tunaongea maneno mengi sana mimi na yeye kuhusiana na muziki. Sunday kwa kweli ni kaka mmoja mstaarabu sana na sio mtu ambaye alikuwa na, unajua muziki wa dansi sisi, labda niseme kweli, kuna tabia ya makundi makundi, lakini Sunday hakuwa na kundi. Hakuwa na kundi, kwa hiyo alikuwa anaenda kivyake. Ukihitaji support kutoka kwake hakuwa mchache wa kukusaidia. Kwa hiyo ni mtu mmoja muhimu sana. Sisi tuna marafiki wanafanya muziki, anaweza kukutumia nyimbo, anambia bwana nisaidie, unampigia tu simu moja, bwana kuna rafiki yangu kafanya muziki huu hapo, unamtumia, anafanya moja kwa moja, haulizi chochote. Kuna wengine waga wanauliza chochote, lakini yeye haulizi chochote, anachukua anafanya ile kazi. Kwa kweli tumepata pigo na tunaendelea kuwa wachache watu ambao wanasimamia muziki wa dance, kwa sababu sasa hivi muziki wa dance watu wake wanaupenda ile kabisa, kufanya kazi kwa kuupenda, tumebaki wachache. Mmoja ndo huyo katangulia mbele ya haki. Kwa hiyo sina tu la kusema, ni kumtakia tu makazi mema peponi, na ni safari yetu sote, kila mja ataonja umauti.